Faida, hasara, kanuni na miongozo ya masuala ya ulaji wa nyama. Kwa nini tunasema nyama ni nzuri na kwa nini tunasema nyama ni mbaya? Nimeandika chini kabisa. Namba 1, nyama ina protini nzuri. Nyama inasaidia kurepair misuli, kusaidia kurepair tissues za mwili, kuimarisha misuli, kusaidia hormone na kukupatia enzymes. Kwa hiyo inakupatia protini nzuri yenye kusaidia katika maeneo. Namba 2, nyama inakupatia madini chuma. Tunazungumzia nyama nyekundu, red meat, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi au ya kondoo. Tunajua nyama ya kuku haina mjadala mkubwa kama ni kuku wa kienyeji, so tunaendelea. Madini ambayo ni rahisi mwili wako kuyapokea na kukusaidia kupambana na changamoto ya anemia, upungufu wa damu. Kuna watu wanaishi na upungufu wa damu, ni muhimu sana kujua kwamba nyama ina nafasi ya kuwasaidia. Namba 3 na ambayo ni kubwa sana, vitamini B12. Nyama ni chanzo kikubwa cha vitamini B12 ambayo ni muhimu kwa mishipa, haswa afya ya mishipa, mishipa ya damu na kutengenezaji wa red blood cell au seli nyekundu na kusaidia utendaji kazi wa brain. Nilishasema vitamini B12 haipatikani kirahisi sana kwenye vyakula vingine, lakini kwenye nyama hauwezi kukosea. Jambo la nne, madini ya zinki na selenium. Kwenye nyama, yani red meat, kunapatikana madini ya zinki na selenium ambayo yanasaidia kusapoti utendaji kazi wa thyroid na uzalishaji, yani reproductive health. So haya madini unaweza kuyapata pia kwenye vyakula vya mizizi na vyakula mbalimbali ambavyo vinatokana na nature, lakini pia kwenye nyama yanapatikana ya kutosha. Namba 5, inasaidia sana kitu kinaitwa creatine na carnitine. Hizi ni ambavyo vinasaidia energy ya mwili na misuli kufanya kazi yake. Ni natural compound ambazo ziko kwenye nyama, zinasaidia misuli kufanya kazi yake na kusaidia mwili kutengeneza energy. So hizi ni faida ambazo huwezi kuziepuka ukila nyama, utazipata kwa urahisi sana. Tunaendelea. Ulaji gani utakusaidia upate hizi faida? Kumbuka nyama ina, tulishasema ni inflammatory, kwa sababu wanyama wote wana kitu kinaitwa inflammation. Inflammation ni part ya kila mnyama, yani hata binadamu ana inflammation, na kuna wakati inakuwa chronic. Ndio maana mifugo ambayo inaugua hautakiwi kula. Ehe. Kwanza, ulaji gani utakusaidia upate faida hizi nyama? Kitu cha kwanza, nyama ilikiliwa mara moja au mara mbili kwa wiki kwa kiwango cha gramu 100 mpaka hata 200 inakupa faida hizi ambazo nimezisema hapa mwanzo. Lakini ni jinsi gani ya kula nyama? Kitu cha kwanza, lazima mnyama awe na afya, asiwe na magonjwa ambapo atakuwa amesababisha chronic inflammation kwake mwenyewe, ambapo ukila inaweza ikasababisha au ikaprovoke chronic inflammation kwenye mwili wako. Na hapa ndio yanakuja masuala ya allergy, kupata cholesterol na vitu kama hivyo, kwa sababu saa zingine wanyama hawako salama au sio safi kama walivyotakiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha mnyama ni msafi. Lakini kitu cha pili, hakikisha unakula kwa kiwango sahihi. Tumeshasema kati ya gramu 100 mpaka 200 ni kitu cha afya kabisa, mara mbili kwa wiki. Kitu cha tatu, penda sana kula mboga za majani kuambatanisha na nyama. Kinachowapata watu wengi, wanakula nyama sana bila mboga mboga, bila kachumbari, bila salads. Sasa hiyo inasababisha ile inflammation, ile sumu ya wanyama inakuwa affect. Kwa hiyo mboga mboga zina enzymes, zina vitamin, zina hizo kemikali dawa za kuvunja vunja protini. So hakikisha ulaji wako wa nyama unaambatana na mboga mboga, unaambatana na bitter herbs, kachumbari, nyanya, kitunguu, karoti, hoho na nini, hizo matango, vitunguu maji vya kutosha kabisa, vitasaidia sana kuvunja vunja protini. Okay, tunaendelea. So, jinsi gani upike hii nyama ili iwe na faida? Namba 1 kabisa, mimi nashauri kuchemsha. Yani kuichemsha nyama vizuri na spices. Hakikisha unatumia spice. Usipike nyama bila spice, bila tangawizi, bila rosemary, bila coriander na vitu vingine vingi. Ziko spice nyingi za nyama, tutaizungumzia siku nyingine. So usipike nyama bila spice. Nyama haipikwi na maji na chumvi. Nyama inapikwa na spices. So namba 1 nashauri kuchemsha. Ukichemsha inasaidia sana kupunguza nafasi ya kukuletea changamoto haswa kwenye mfumo wa digestion. Namba 2, Kuoka. Nyama ya kuoka mara nyingi sana inategemea unaoka kwa mfumo gani. Zamani wazee wetu walikuwa wanatundika eneo ambalo lina moto wa kutosha, ambapo wanaioka taratibu. So jitahidi sana utumie nyama za kuoka. Unapotumia nyama za kuchoma, unaweza ukatumia na spices za kutosha na hakikisha kachumbari za kutosha. Nyama ya kuchoma pia ina uzuri wake na inategemea unavyoichoma, ni upande gani wa nyama unaotumia kwenye kuchoma. Ziko njia ambazo unatakiwa kuziavoid au kuzifanya unapotumia nyama. Kitu cha kwanza, usikaange nyama kwenye mafuta, deep fried. Yes, ukikaanga nyama kwenye mafuta inakutengenezea chronic inflammation na changamoto inakuwa kubwa sana. Lakini pia punguza matumizi ya processed nyama za makopo, sausages na vitu ambavyo vimetengenezwa vikahifadhiwa kwa muda mrefu. Hizi uzitumie kwa emergency, sio ndio mfumo wako wa maisha. By the way, mifumo mingine tunaishi tumeikopi. Sisi Waafrika nyama zetu zilikuwa ni fresh, inachinjwa tunakula hapo. Hizi za kwenye makopo na sausage ni vitu vya kuja ambavyo tumeviona. Guys, sio kila kitu ni cha kwetu, vingine sio vya kwetu. So tujifunze kujua nafasi yetu kwenye chakula. Tunaendelea, naamini unajifunza na endelea kufuatilia hii video mpaka mwisho, itakusaidia sana. Nzuri ni ipi? Kabla sijaongelea hasara za nyama ambazo nitakufundisha, viko vitu ambavyo vikikupata ni hasara. Tuangalie unatakiwa kufanya nini ili nyama ikusaidie. Usifocus kula nyama kila siku. Aya, Jumatatu ukila nyama, Jumanne kula samaki, Jumatano kula kuku, Alhamisi kula mboga mboga za majani za kutosha. Na wakati unakula samaki na kuku pia usisahau mboga mboga. Alafu Alhamisi kula maharage, jamii ya kunde. Ijumaa kula vitu vingine. Yani usifocus kula chakula cha aina moja. Kuna watu kila siku asubuhi lazima wanunue nyama. Hii ni inawaletea chronic inflammation. Kila kitu kwa kiasi itakusaidia sana kuhakikisha mwili wako unaweza kubalance. Virutubisho vyote ni muhimu kama utajua jinsi ya kutumia chakula kwa usahihi. Maana usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako, na nyama ni pati ya chakula ambacho kinaweza kuripia mishipa yako kwa kukupatia vitamin na madini ambayo unapungukiwa. Wale wenye kupata changamoto mbalimbali za misuli na mishipa wanaweza kupata idea ulaji sahihi wa protini za wanyama bila kupata madhara. Ndio maana tunafanya diet consultation, kwa maana tunamuidentify mtu, tunamtengenezea mazingira ya chakula kinachomfaa yeye, sio chakula cha jumuiya. Kwa nimeona watu wengi sana wana comment wanasema wanachanganyikiwa, maana daktari huyu anasema hivi, daktari huyu anasema hivi. Hata siku moja hatufanani. Lazima uweze kufanya tailor made ya chakula kinachokufanania wewe, sio ninachokula mimi kinaweza kisiwe sahihi kwako. Kwa hiyo zingatia sana ulaji wako ufanane na mahitaji yako. Vitu vifuatavyo vinaweza kukupata kama utakuwa unakula nyama kupita kile kiwango mwili wako unahitaji. Too much of good thing is harmful. So, matumizi makubwa ya nyama yanaweza kukusababishia kuongezeka kwa chronic inflammation ambayo inaambatana na magonjwa kama arthritis na magonjwa ya moyo. Ina maana kama unakula nyama kupita kile kiwango mwili wako unahitaji, nafasi ya kupata chronic inflammation, cholesterol, magonjwa ya moyo inaweza kukupata. Tulishasema too much of good thing is harmful. Matumizi makubwa ya protini yanaweza kukusababishia saratani. Maana yake nini? Kila kitu kwa kiasi. Sasa hapa nasema matumizi makubwa ya nyama iliyoprosesiwa, processed meat kama sausage, bacon na vitu kama hivyo vimeunganika sana kwenye changamoto kama za colonic cancer na kansa ambazo zinaambatana na chronic inflammation. Magonjwa ya moyo, hii ni kwa sababu ni rahisi kupata fatty liver na kutokubalance kwa fatty acids. Kwa hiyo jitahidi sana kula vyakula kwa kiasi. Nyama hawili kila siku kilo moja, kila siku kilo moja, hapana. Gramu 100 mpaka 200 mara mbili au mara tatu kwa wiki inatosha. So elimu zaidi kuliko kukopi na kupesti. Kama wewe ni yule mtu tu ukisikia mtu ameongea kitu unakichukua ndo kufanyia kazi, itakuwa affect. Lakini ukichukua muda kujifunza na kuelewa kinachotakiwa kufanyika, itakupunguzia changamoto nyingi sana. So matumizi makubwa ya nyama yanaweza kusababisha changamoto za gauti, magoti, kupata changamoto kubwa za jointi na mifupa, haswa Kipindi ambacho wewe ni mtu mzima, uko zaidi ya miaka 40 na wewe unaishi maisha ya mwili wako sasa hivi haujirepei kama zamani, zingatia, usiache kula kabisa, lakini kula kiasi mwili wako unachoweza ku control. Kunenepa kupita kiasi. Kumbuka protini na wanga vikienda pamoja vinaongeza uzito, nikimaanisha mchemsho na chapati, hii ni protini na wanga, inakusababisha unanenepa. Soseji na chapati, maharage pia na chapati au na wali au na nyama. Wanga na protini ni chanzo kikubwa cha kutengeneza mafuta. So badala ya kuacha kula, kula kwa usahihi. Vipi kama unakula kiazi na nyama na mboga za majani? Umepika viazi mviringo vya nyama na mboga za majani hapo, cabbage, fermented cabbage, kachumbari, vitu ambavyo vitasaidia kuvunja vunja protini ya nyama. Si swala la uache kula nyama, ni swala la ujue kanuni na taratibu za ulaji wa nyama. Mungu akubariki, uwe na afya njema. Kama umesikiliza mpaka mwisho, share, hakikisha kuna mwingine anajifunza. Nimeona debate imekuwa kubwa, nilishasema tuna wataalamu wa aina mbalimbali. Mimi naongea kulingana na basic ya naturopathic medicine, food as medicine. Kama wewe ni naturopathic doctor na umesoma shule inayofundisha naturopathic medicine, hichi ninachozungumza utaelewa, kwa sababu mfumo wa maisha unataka wastani, kiasi, kila kitu kwa kiasi, kwa nafasi yake, kulingana na mahitaji ya mwili wako. Sio kila mtu anaweza kula nyama kwa sababu mahitaji ya miili yetu yanatofautiana. Anayevuta mkokoteni, anayelima shambani na anayekaa ofisini ni watu wawili tofauti. Ukienda kulima umekula matunda na mboga mboga tu, jembe halitashikika. So tuzingatie, watu wanahitaji kula balanced diet, itawasaidia kufanya shughuli zao za kila siku. Kama wewe unakaa ofisini hauna matumizi makubwa ya wanga na protini, ina make sense. Lakini kama wewe ni mkulima unashika jembe, protini na wanga ndogo, jembe halitashikika, mkokoteni hautavutika, vibega hawatabeba mizigo yao. So tuzingatie kanuni za ulaji zinategemea na mazingira na maisha yako ya kila siku. Kiwango na kiasi kinategemea na mifupa yako, misuli yako na kazi unazofanya. Usisahau kunywa maji, kufanya mazoezi. Hauwezi kupata misuli bila kufanya mazoezi. Mungu akubariki, uwe na afya njema.